Sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa.
Really?
I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha. Don't tell me babu yako. Saida ulikufa wewe kufa huko. Hata ukitoka hapa leo, enda uongee na hiyo kanyumba na hiyo kakitanda yako kanateremka hivi, ukaambia wewe mjinga wewe, masaa yako ya kukaa hapa imeisha, ng'ombe wewe. Na kasaburia sijui kana hata nyinyi mnafanya nini hapa? Hapa ni kwa komanda, tokeni. Toka.
Don't control life.
Oh my God. Mtoto wa miaka 15 nimeona ati amewekwa mimba. Na mwenye kumweka mimba akaenda akamuua. Cousins wanalalana. Mtoto wa brother yako analala mtoto wa huyu. Wanazaa takataka.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi.
Ruto hata alambe, hata atembea kilamba Thika Super Highway.
Amerika ni jela.
Really?
Hakuna mwanaume Amerika kama hamjui. Hakuna mwanaume anafanyaga kazi mama akiwa kwa nyumba. Hakuna. Na mkienda kwa supermarket ni 150, 75, 75 unapeana kadi. Na huko divorce inafanywa saa hiyo hiyo. 90% ya wale wanatoka hapo wakiwa married, wakifika huko wanawachana. Sababu ile maisha ya huko na ya hapa hakuna kupigia mtu kelele. Saa yote ni babe, sweetheart, babe. Kwa hivyo muandike mahali babe na sweetheart mkienda. Hiyo tudevu twako unyoe uache hapa. Si unafanya kazi mara mbili masaa 16. Na wakija hapa watu wanafikiriaga ati huyo mtu anaokotaka pesa Amerika. Wanafanya kazi masaa 16.
Really?
Ndio aweze kuishi hiyo maisha. Amerika hakuna gari, ti uko na gari. Amerika gari ni viatu. Kila mtu ako na gari. Ukifika tu ukishapata hiyo barua unapewa mkopo, unapewa gari free, haujapata kazi. Ukipata tu hiyo ID number unaweza kopa gari na unapewa. Ukifanya fanya kidogo unapewa nyumba ulipe 30 years. Mimi nakaa kwangu 30 years.
Connecting.
Huyu ndiye Ng'ang'a alipiga mtu kofi. Huyu ndiye Ng'ang'a ina trade nini? Sasa hata ukaniambia nashikwa tukusa wenye kunishika wako wapi? Si mkunywa chai mmalize muje mnishike. Hiyo ya kutishwa kushikwa iliisha. Niko na pesa, niko na lawyer, niko na Mungu. Ninajua hata hiyo kesi najua faini yake ni ngapi. Naweza ajia judge. Yaona hii kesi nitalipa 200,000. Nimejipiga fine. You said how much? I said 200. Na ya kutoa, let me add 10 ya kutoa. Oh. Nilimtandika na hata nikipata mwingine nitamtandika. Lakini fulani kwamba sioni complainant. Sasa ilikuwa inivuje moyo nikija hapa, oh Lord I pray, I cover me with the blood, oh God nisishikwe. Oh, nani? Hey, mimi ni crazy. Mimi. What is this nonsense? Ai. Mimi ni trade.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Ni ng'ombe ya wapi? Unachukua picha ya mtu unaweka hapo, unaongea maneno hapo. Why? Mimi kama sasa nikaamka nikutafute, mama yako atalia.
Really?
Tukutafute na monitor ya simu mpaka mahali huko. Nitoe pesa, niko na pesa. Nitoe pesa na utauawa na hakuna mtu atajua.
That I can't accept that.
Once you mention jina la mtu na uweke picha yake ni defamation. Sababu it is too much now this country. Let me consult my lawyer nione vile nitafanya. Nitachukua kama kesi 4 ama 5. Kumention jina langu tena kuweka picha yangu na itakuwa kwa breaking news, uone ni sheria unavunja. Kabla niwaue niwatupie kukufa, wacha kwanza niwapeleke kotini.
Sasa huyu ni mgonjwa ama nini? Simama wewe, toka nje.
Don't control I.
Toka. Simama, toka. Kwenda kanisa ingine. Toka. Wewe enda. Mimi sitafuti watu wa kukufa. Tafuta watu wa kuishi. Kama hutasikia my orders, don't come here. I'm the commander here. Hii si kanisa, hapa ni kwa jeshi. Mkija hapa mjue hii sio huko mnakaa vile mnafanya. Hapa ni kufundishwa kazi. Wale watu wanakuja hapa, wao wanakuja training. If not, I will stop this kesha.
Niongee na Wakenya kutoka kaunti zote za Kenya. Mtanipea nafasi hiyo? We tuko na shida. Oh, yeah. I want to tell you this, my friends. Because I know when there are challenges in a country such as we have now, and we have many challenges, let us not pretend we have serious challenges. We can very easily be tempted to turn against each other, we start beating each other, be divided, and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali tunawaomba, tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tu fix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa. Tumekubaliana? Mimi nawashukuru sana. Tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole tufike hapo. Mungu na wabariki, asante.
Watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go.
Hapo zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni.
Tulizeni boli, mambo bado.
Wacha wapige mdomo.
Watakuja kutulia, so waambie wa relax.
Ruto must go.
Ruto must go. Ruto asipoenda mtadu.
Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu. Kitupe. Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu. Kitupe. Ukitaka kupiga kasongo nakwambia pahali hapo ulipo sisugo hicho kiatu. Baba hicho kiatu ewe hicho kiatu Kitupe.
Hapana, hapana, hapana. Wajinga waliisha. Mtu hawezi kuja kudanganya tu ati hadithi, oh, unajua nikaenda ikarudi kitendawili, sijui tumbili alipanda akashuka. Ati alafu unapigia tu.
Don't control I.
Ninawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Mimi nawaambia ukweli. Na wale wa Kenya wenye wanasikia wasikie. Adui yetu ni mtu mmoja tu.
Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani. Don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza.
Hawa Wakikuyu Ambao walipigia William Ruto ndio saa hii wana complain na sauti kubwa sana. Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya. Wakisii.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Wewe wacha mchezo. Na siasa za Kenya ni ukabila. Bali kuna watu wawili ambao Rigathi anaweza support kwa sababu Rigathi hawezi simama na Uhuru hawezi simama. Wa kwanza ni Matiang'i. Wacheni niwaambie, kabila ambayo unaweza kuwa president Kenya ni ngapi? Ni ngapi? Tano. Kama wewe sio hiyo kabila tano, usiwahi ota usiku ama uandike composition shuleni. When I grow up, mimi Matiang'i, Matiang'i.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Yeah. Kasi noma ni noma.
Mtakulana.
Kwa nini?
Usiseme ninapiga watu makofi kwa nini? Mackenzie alisema mtalambana, mimi nikasema mtakulana. Kama mtaheshimu mtumishi hata wa Mungu, mimi si Mackenzie. Ile kazi nimefanya hii nchi tangu nifanya ya kuiba nikaokoka, nimeenda crusade zote mpaka leo. Kipchoge mnamrecognize, mimi hamwezi kunirecognize. Nonsense. Mshike hivi tu. Ngoja niwape nini, ngoja niwape mama beba. Mtaenda mnunue, anapenda kula nini? Samaki, soda.
Soda, soda sana sana.
Oh. Twende kwa soda. Watoka hapo aende kwa soda. Mshike mkono, usimwachilie. Mteremke naye ukiwa umemshika mkono hivyo hivyo mpaka kwa nyumba, ufunge mlango. Shut up. Nimesema afunge mlango. Nini kile mnajaza jaza vitu? Nimesema afunge mlango. Shut up. Sasa kufunga mlango ni nini? Kwani mlango itakaa bila kufungwa? Ah. Mnajaza jaza tu vitu.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
My friend, naendaga na Bongo 77 majuu. Oh! Yeah, hello, majuu. Listen. Ay, nipeleke gari kama hii alafu niende na gari ya moshi ya ndege. Nini? Ah, wewe wacha story zako. Yaani unaingia kwa ndege na wale wasichana wa kwa ndege wale wa nini, si wa Kikuyu, si wa Swahili hawa, ni Wasogo wanaongea Kisogo. Yaani unaongeleshwa unashindwa ni mbinguni ama ni wapi? Eh? Eh? Ndege yenyewe ishaondoka, hata usikii ikifanya hivi, ni zile makubwa zile. Na ati kuna mtu alikuwa ameniambia sitaenda mbali. Mungu akujalie siku moja uingie. Angekuja my uncle aone vile Mungu yuko, alinikataa. Hiyo Uhuru Park yote imewekwa mabati. Tulikuwa tukienda hapo kila Sunday, kulikuwa na mhubiri Teresia Wairimu, Bishop Moiro, Apostle Ng'ang'a na Apostle Musili. Kila wiki watu wa Kibera walikuwa na jaa hapo. Ikaja ukiwa Uhuru Park hapo mbele kuna kiwanja kiko hapo pande hiyo. Uliza hiyo kiwanja ni ya nani? Uliza ni ya nani na haigusagwi. Lakini hii sababu inapiga kelele ya Yesu, ikaje kazungukwa na mabati. Sasa sijui ni ya watoto kucheza. Sasa ukitaka mkutano upeleke Jacaranda. Fanyeni haraka mumalize, mtoke. Atakuja mtu, I swear before God, atavuja vuja hiyo mabati. Atakuja mtu atavuja vuja hiyo mabati na atalegezea kanisa uhuru wake. Huyo mtu atakuja atasema kama ni wewe umekamatwa, Shakahola ni wewe, kwenda kotini.
Wewe Ng'ang'a umekamatwa na yako kwenda kotini, lakini hata hukumu mwili wa Kristo kwa sababu ya Shakahola. We don't live. The gospel is not matter of knowledge. It's not matter of ABCD. It is a spiritual matter. Matthew 11:20-25. Yesu anasema thank you Father. Asante Baba, umewanyima, umefichulia wasiosoma kile umeficha wasomi na wise. Usifikiri mbinguni kwa Mungu kuna tawala na university. Who told you that? Yesu anakuja na punda. Punda tu, anabebwa na punda, mwana wa Mungu abebwe na punda. Hao si abebwe na malaika. Si abebwe na malaika. Si abebwe na farasi za white. Mungu ni wa maajabu. Kunguru. Hata mimi siwezi tuma kunguru ipeleke nyama na ikikula anaitwa Mungu. Na dunia iwezi kupangia Mungu vile atatumia nani. Akitaka toka. Ati huyo ndio mtumishi wa Mungu. Mtu hata hajui kuongea. Hata Musa anamwambia Mungu mwenyewe, mimi si mnenaji na unajua, kamwambia mimi ndio naubaka kinywa. Eda.
Makofi.
Sababu system kubwa inaharibika kwa sababu milango ya devil worshiper imefunguka. In and out, take me where you want. Milango ya devil worshiper imeingia. Unakuja kuaibisha Yesu hapa na sadaka hizi za uganga uganga. Na kwa waganga mnapeleka busi. Mnapeleka busi kwa waganga. Wale mlikuwa mnakunywa pombe, unajua ni pesa ngapi chupa moja? Sasa angalia utu 250 natumia. Then utoke hapa ukaseme kuna Kenya ni mbaya. Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. What's the business, man? Because I'm here with
Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians. Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu. Ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo. Akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Sikujua hiyo. Sasa wanasema bona hii katiba imerukwa. Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza.
Members of the Grand Lodge of East Africa Freemason Hall have been locked out of their worship center for failing to pay land rates amounting to 19.2 million shillings.
Really?
In an operation led by top Nairobi County officials, the property was put under the management of the county treasury until the money is cleared. In another separate operation, 100 families in Ngara Estate were evicted from the houses of rent arrears amounting to millions of shillings, as Governor Johnson Sakaja's administration holds that the operation will continue until 50 billion Kenya shillings owed to the county is recovered.
Hii ni maajabu. Yaani Nairobi County wanafunga kanisa ya Illuminati kwa sababu ya deni ya milioni 19. Mimi najiuliza kumbe Illuminati pia huwa haina pesa mpaka inashindwa kulipa rent ya kanisa yao. Na wanasemanga Illuminati ndio inapataka pesa Dunia mzima. County government ya Nairobi Sakaja, sasa wewe mashetani watakukula na hivi karibuni mimi naona sasa utaenda mbinguni kwa sababu umefunga kanisa ya mashetani ya Illuminati. Na Illuminati wanajifanya wako na pesa na wameshindwa kulipa rent. Bure kabisa.
Effort to seal the revenue gap trained their guns at Freemasons Hall. Led by County Health Executive Member Susan Silantoi, the team closed the Grand Lodge of East Africa Freemasons Hall over outstanding land rates of 19.2 million shillings.
We need everybody to pay their fair share. You cannot have drainage in Kilimani blocked that is being cleared with resources that are being collected from a mama mboga who lives in Mukuru.
Where the landowner refuses to comply with the rates, we will actually be collecting rent directly from the tenants.
The premises is now under the county government as they wait for the trustees to pay before accessing and using the facility. With the Nairobi County government out to recover over 50 billion shillings owed by defaulters, the operation has moved from estates to buildings and now to Freemasons Hall.
Hadi Illuminati hawalipi ushuru. Hadi Kenya yenyewe Kenya hatuogopi. Hadi mnafungia wa Illuminati office.
I want peace. I want problems always.
Mnafungia. Wakenya hadi mnafungia Illuminati office. Illuminati. Na nikiwaambia Kenya ni jehanamu hamusikiangi. Wamefungia hadi Illuminati office. Sasa pia Illuminati na venye wanakuanga na dogo. We mwenye mnaingianga Illuminati, hebu mtuambie kama mwekewa ya hii mwezi. Mbona?
Wakenya sasa tumezidi. Pia mi naona Kasongo ni kama alikuwa ametumwa na Mungu. Juu time yote yenye imepita sijaiona kanisa ya mashetani imefungwa. Moi alikuwa, Unye, Kibaki, sijaisikia story kama kanisa ya mashetani imefungwa juu ya rent arrears.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Na hao mashetani wanatudanganyaga online, wako na pesa sana, wanataka tuingie tujoin, sijui ukitaka kuwa na nyumba mzuri uingie Illuminati. Mbona wao hata kama wangekuwa wamenunua hata shamba kubwa sana Nairobi CBD, wakuwe na kama heka moja tu, hata kama sio CBD, ndio in case hata wakitaka kuitana mkutano wao wote wa East Africa wakuje wafanya harusi, wakuwe na parking ya magari zao. Lakini sasa wao kama wanalemewa kulipa rent, watatudanganya na nini tena?
Wakenya leo mmenichekesha na mmenifurahisha sana, yaani nimecheka sana. Nimeingia mtandaoni nimekuta Kenya, serikali ya Kenya imeenda kuvamia ofisi za Freemason, inawadai kodi, hawajalipa kodi. Nimecheka vibaya mno. Sasa wewe ndugu yangu ambaye uko hapo mtaani unahisi maisha yako ni magumu, ukijiunga Freemason ndio utakuwa na maisha mazuri. Freemason wenyewe tu wameshindwa kulipa kodi. Masuala ya Freemason si nini, hakunaga vitu vya hivyo, hakunaga Freemason. Freemason ni taasisi kama taasisi zingine, ni matakataka tu, ni mafala kama mafala wengine.
Na mtazamaji, tukiendelea mbele ni kwamba wale wote walio na madeni ya kaunti ya Nairobi ni sharti walipe kabla ya kupata huduma. Hii ni kufuatia operesheni ya kuwafurusha waliokosa kulipa kodi ya nyumba katika mtaa wa Ngara ambapo zaidi ya familia 100 ziliathirika. Maafisa wa kaunti pia walifunga hekalu la dhehebu la Freemason wakisema kuna deni la zaidi ya shilingi milioni 19. Tete Njoroge na taarifa hiyo.
Hekalu la dhehebu la Freemason ilipokea wageni wa ghafla na ambao walikuwa na nia ya kufunga eneo hilo.
It is not fair that the women in the markets will pay cess and landowners will not be able to pay rates. It is not fair that an average person will pay UBP with a small business, a small saloon owner, yet people with big Parcels of land with big business do not comply.
Kwa kukosa kulipa deni la shilingi milioni 19.2, wanaofika hapa kwa ibada sasa watatafuta mahala mbadala, kwani eneo hili liko chini ya serikali ya kaunti hadi pale deni litakapolipwa. Licha ya tetesi kutoka kwa waathiriwa, serikali ya kaunti ya Nairobi imesisitiza kuwa operesheni hii itaendelea hadi wote walio na madeni walipe.
Watakueleza Wakenya uchumi mbaya hadi shetani anasota kusota. Serikali ya kaunti ya Nairobi imelifunga hekalu la dhehebu la Freemason hapa jijini Nairobi, kisa na maana deni. Hawalipi kodi Freemason.
Kama ingekuwa mtu kama Matiang'i miaka inayokuja awe president, na mtu kama Sonko awe deputy, na mtu kama Ng'ang'a awe kwa hapo kwa Matiang'i, tungenyorosha watu, tukiwaweka kwa mabox tuwatume China.
Kwa nini?
Assume Matiang'i ndiye president na Sonko ndiye deputy na Ng'ang'a ndiye wa
Connecting.
Tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Oh yeah. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo.
And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda: to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country.
Watu wanafikiria ati hatuwezani na mambo ya siasa.
Kora nyinyi waizi.
Wakati Rigathi alipokuwa deputy president, alikuwa anatuambia siasa tungojee wakati wa siasa, na anaapili kwa wanasiasa mnyamaze. Wengine anatuita majina, anasema ni lazima siasa imekwisha, tuunge serikali mkono na tuendelee mbele.
Ni ng'ombe hawa.
Alipofanya makosa kutaka kuwa mkubwa sana kuliko wenzake na mkamtoa nje, sasa yeye ndio kiongozi wa incitements.
Mungu hakukuwa mjinga akasema ukiwa tajiri atakupea mtoto mmoja na maskini ukipinduka mimba, unapinduka mimba, unapinduka mimba, kwa sababu chakula yetu ni wanawake. Chakula ya mtu wa chini ni mwanamke. Ukilala hivi tu hours, ukiamuka hivi iko ndani. Ukilala hivi ukiamuka hivi iko ndani. Tajiri yeye hana haja ya mwanamke, na ndio unaona sisi tunakula mabibi ya matajiri, tunawakula mbaya sana. Kwa sababu tajiri akiingia kwa nyumba, mara anafikiria cooperative aliweka pesa, mara sijui Equity, mara sijui wapi, mara sijui ameweka dollars ngapi, mara ati akisikia cooperative imegongwa kidogo anashtuka, anafikiria pesa yake imeibiwa.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Mimi hata sina kwa account ya M-Pesa, nagonga kugonga, nikishika nashika 2 hours, nauma.
Me, I hate drama. Oh my God. Mi ni mshirika wa Pastor Ng'ang'a. Mi we si mshirika wangu. We ni manamba. Look at mitumba zile nimevaa. Look at you. Nimevaa nguo za ndani nimetuba, socks nimetuba. Hata hizi za wamama hizi unaona wanaliga nazo watu wametengeneza. Nimetumba. Nimetuba hizi za.
Hata mwanamke mwenye kudaidai talaka, babu utaniacha we. Shachoka babu. Babu we. Aniache na pesa zangu za upato, maana mwanamke akishamiliki pesa kidogo tu eti mume ndo hana haja naye tena. Watu sasa mimi unshangaza kweli. Wewe unshughulishi na laki zangu mbili wala unshughulishi. Aka we laki mbili ndo za kukupeleka udai talaka. Maana watu sasa siwezi kukwambieni hamna akili, mna akili zenu mnajitoa tu fahamu.
Sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa. I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Unajua anacheka kwa nini?
Hii ni maajabu.
Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha. Don't tell me babu yako. Saida ulikufa wewe kufa huko. Hata ukitoka hapa leo, enda uongee na hiyo kanyumba na hiyo kakitanda yako kanateremka hivi, ukaambia wewe mjinga wewe, masaa yako ya kukaa hapa imeisha, ng'ombe wewe. Na kasaburia sijui kana hata nyinyi mnafanya nini hapa? Hapa ni kwa komanda, tokeni. Toka.
Don't control I.
Oh my God. This life, no balance. This life, no balance. Kenyans are officially the giants of Africa. Kenyans are officially the giants of Africa. In fact, Kenyans are the real Africans right now.
Malaya wewe.
Do you know that the president of Kenya was mysteriously hit by a flying shoe?
Hey!
A flying shoe from Kenyans.
Funny people.
Nigerians are not even allowed to protest. That is normal protest. That is the right of every citizen. Is not allowed in Nigeria. Why Kenyans are throwing shoes? Oh my God. Oh my God. The president was just talking. The president was just making, oh, from nowhere. The shoe came. The shoe was flying. And then, and you people are asking me to come to Kenya. So you can stop me shoe. I didn't know that's why you're asking me to come to Kenya. Because you people are throwing flying shoes. Oh my God. Oh. Kenyans are the giants of Africa. What Kenyans cannot do does not exist.
Who did this to us? God have mercy upon